Ni nia, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana mnaosema kwa hekima ile ambayo umebeba uchungu, umebeba wivu, hiyo sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya Mungu, bali ni ya kidunia, tabia za kidunia, mwenendo wa kidunia. Kwa hiyo jichunguze ndani ya moyo wako, umebeba kitu gani? Ukiona tu kuna uchungu, mwambie Mungu nisaidie, sitaki kuenenda na dunia. Natamani nikuone wewe. Natamani moyo wangu ujaze hekima yako ya kiungu. Moyo wangu ujaze baraka. Nikitamka nitamke baraka zako. Nikitamka nitamke maneno yako. Nikitamka nitamke ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakikisha mambo ya dunia, jamani, dunia hii inapita wapendwa. Kuna mahali tunaenda. Kuna mahali tunaenda. Ukibeba wivu, ukibeba chuki leo, wapi unakwenda? Hivi ukimchukia mtu afu Yesu akarudi saa hizi sasa, mbinguni unaenda?
Hapana.
Eh? Kama huendi, hivi alokosesha mbingu ana faida gani tena kwako?
Hapana.
Eh? Sasa kwa nini uikose mbingu kwa ajili ya mtu?
Ujinga.
Kwa nini uikose mbingu kwa ajili ya mtu? Kwa nini umbebe mtu? Kwa nini usitake kuachilia? Eti oh, mimi mume wangu amefanya 1 2 3, mimi sisamee. Yesu alisema muda wowote. Anafanyaje? Yaani hatujui saa. Amen. Sasa si ndio uwe kila wakati moyo wako uwe wazi. Amen. Amina.
Amina.
Sasa jiulize maswali. Hivi mimi Yesu akija saa hii, kila dakika, kila sekunde, hebu jiulize, hivi Yesu akitokea hapa hapa saa hizi, naenda? Bwana Yesu asifiwe. Yaani jiulize tu kwenye moyo wako, hivi Yesu akija saa hii wakati naongea, unaenda?
Naenda.
Naenda. Jichunguze vizuri. Jichunguze vizuri. Huyo unayemwekea chuki, huyo unayemwekea sijui nini, sijui kakufanya nini, sijui kakuumiza, hana mbingu ya kukupeleka.
Kweli kabisa.
Hana. Hana. Jehanamu ya moto itakutana nayo wewe.
Hapo hapo mtumishi.
Hamzikwi kaburi moja.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tujichunguze kwenye mioyo yetu. Jichunguze, jikague vizuri. Nyakati tulizo nazo ni za mwisho. Nyakati tulizo nazo ni za hatari. Yaani sio wakati saizi wa kumfikiria fulani amesema. Wakati ulio nao ni wakati wa kumtafakari Mungu. Wakati ulio nao ni wakati wa kumtumikia Mungu. Wakati uliokuwa nao ni wakati wa kunyanyua mguu na kuhubiri injili ya Yesu.
Amen.
Kuhakikisha unawaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisani usitamani kuona sura zile zile, tamani kuona sura zingine zinaongezeka.
Amina mtumishi.
Yaani unawavuta na kuwavuta watu kwa Yesu, sio tu kusema jamani matendo yetu jamani yahubiri.
Amen.
Amen.
Matendo. Hata kule kanisani mimi nawaambia, yaani wewe usitumie nguvu sana kuongea na mtu. Ila yule jirani yako pale anayekuzunguka pale, yaani sio mpaka umwambie aseme mtumishi wa Mungu yule mama ameokoka.
Hapo hapo kabisa.
Mimi nataka kuenda kanisa. Tena nafanya kufuata, dada umeokoka? Unasali wapi dada? Umeona? Hapo hujamwambia nimeokoka, hujamhubiria, ila namna unavyoishi naye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuelewa mtumishi.
Yaani namna unavyoishi naye, unaishi naye vipi? Kinywa chako kinatamka nini? Kama kinatamka baraka na vinatokea, atatamani kumuona huyo Mungu wako. Huyo Mungu unayemwabudu unamwabudu wapi? Ni wapi hapo na mimi nipeleke nikakutane?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha matendo yako, yaani usitumie nguvu sana. Kweli tunahubiri kwa kuongea, lakini pia matendo. Matendo yahubiri kuliko maneno.
Yes.
Yaani matendo yako, yaani wewe Kwa mtumishi wa Mungu, mbio. Jamani, mimi nina 1 2 3, kwa sababu anajua yupo Mungu, ndani yako kuna Mungu. Lakini mtaani kwetu tuna yani nifanya surprise business, nikija kwako nakutana na maneno gani hapo mtaani kwako?
Hapo hapo, hapo hapo.
Ha? Yani nikija, yani kwa kushtukiza nije. Siji ni kwako, naanza kwa majirani. Mnamjua Beatrice? Watasema yule mtumishi wa Mungu au yule mdada. Basi.
Ameokoka.